Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala ashrafin nabiyyin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu wanadamu, amani ya Mungu iwe kwenu wote duniani. Leo pia niko mbele yako kukuletea ndoto, tafsiri ya ndoto ya kitanda kwa watu wenye mahusiano. Ndoto ya kitanda kwa watu wenye mahusiano. Mtu akiwa na mahusiano, kwa maana ya mahusiano ya kindoa, mtu yoyote mwenye mahusiano na mwenzi wake ya kindoa, ukiota miguu ya kitanda, ukiota kitanda hakina godoro, ukiota kwamba kitanda chako hakina godoro, ni ishara mbaya, ni ishara ya kifo. Kama mwenzi wako ni mgonjwa, ni ishara ya kifo, au ni ishara ya mwenzi wako kupata safari. Lakini hata akipata safari hiyo, ni safari ambayo inaonekana itakuwa na mashaka, inaweza ikapatikana tofauti na mambo ya balaa na mikosi akiwa yuko safarini. Ukiota wewe una mahusiano, ukiota umeshindwa kununua kitanda, maana yake umefika sehemu vitanda vinauzwa ukapatana bei, lakini wewe ukawa huna pesa ukashindwa kununua kitanda. Kama una mchumba, ni mwanamke au ni mwanamume, lakini umechumbia, maana yake ni dalili kwamba uchumba huo utavurugika. Lakini kama ni mwanamke, basi ni dalili ya kwamba umerogwa, una nuksi mbaya sana, na ni vigumu wewe kupata mchumba, ni vigumu kupata mume. Ukiona ishara namna hiyo, basi ni ishara ambayo inakufundisha kwamba uchangamke, inakuzindua uchangamke, na wewe uweze kufanya nini ili uweze kwenda katika maisha mazuri ambayo kila mmoja anayatarajia. Maana kuna watu wengine unakuta amechezewa, amefanyiwa mambo mabaya, karogwa, inafikia hatua hapati wachumba, hasa katika upande wa wanawake. Mabinti hawapati wachumba, hata mchumba akija baadaye anapotea moja kwa moja, humuoni, anakwenda moja kwa moja. Ndio ukiota ndoto namna hii, ni ndoto ambayo ina ishara mbaya, ina maana kwamba wewe itakuwa ni vigumu kupata mchumba. Ukiona kwamba umeenda sehemu kununua kitanda ukashindwa bei, kile kitanda ukashindwa kukinunua, basi inaonekana wewe hautopata mchumba, umefungwa utapata mchumba. Na kama una mchumba, basi ndoa hiyo haitakamilika, ndoa itavurugika. Mtu yoyote mwenye mahusiano, mwanamke au mwanamume, ukiota kitanda chako kinazikwa, kwamba unaota umekwenda malaloni kuzika, lakini ukaona kitanda chako ndio kinazikwa, basi ni dalili kama una mwanamume, kama ni mwanamke umeota hivyo na wewe una mume, ni dalili ya mume wako kupata balaa. Ni dalili ya mume wako kupata balaa kubwa kabisa, nuksi. Na kama ni mwanamume una mke, ni dalili ya mke wako kupata balaa. Kuna mambo yatatokea, atapata kesi na atafungwa gerezani. Ukiona kitanda chako kinazikwa, ni ndoto mbaya sana kwa watu wenye mahusiano. Mume wako au mke wako au mwenzi wako atapata balaa, balaa kama vile kesi, na atafungwa. Na ikikosa kutokea hiyo, basi ni dalili ya kuonyesha kwamba ndoa yako au mahusiano yako kati ya wewe na mwenzi wako yametoweka, yamekufa. Mahusiano yamekufa. Hata kama utakuwa unaye, lakini ukiota ndoto ya namna hiyo, basi ujue mahusiano wewe na mwenzi wako yataharibika, yatakufa kabisa, mtakuwa kila mmoja na mambo yake. Ni ndoto mbaya sana, ni ndoto ambayo ni ya nuksi kubwa sana. Lakini ukiota na kama ni mtu ambaye una mchumba, mwanamke au mwanamume una mchumba, ukaota kitanda chako kinazikwa, Umekwenda mahali kinazikwa, basi ni dalili ya uchumba huo kuvurugika. Umefanyiwa fitna, umerogwa wewe, na uchumba uliokuwa unategemea kwamba ndoa itakamilika, ndoa hiyo haitakamilika. Na kama ni mtu mwanamke au mwanamume hauna mke, au wewe mwanamke hauna mume, lakini ukaota kitanda unacholalia kinazikwa, ni dalili ya kupata shida sana katika maisha yako. Hutopata mwanamume, hutopata mwanamume, na kama ni mwanamume basi hutopata mke wa kuoa. Kuna watu wamekufanyia mambo ya ovyo. Changamka, piga simu kwa namba zitakazopita hapo, tutafute tuweze kukufanyia mambo ili uweze na wewe kukaa sawasawa katika maisha ambayo aliyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana maisha aliyoridhia Mwenyezi Mungu, mwanamume inatakiwa uwe na mke na mwanamke uwe na mume. Ukiota hivyo ni ishara mbaya kabisa. Lakini ukiota kitanda chako unaingia ndani mwako, kitanda chako kimelaliwa na mtu mwingine, kitanda chako kimelaliwa na mtu mwingine, ni dalili ya mwenza wako anakuzunguka katika swala la ndoa. Ni dalili ya mwenza wako anakuzunguka katika swala la ndoa. Lakini ukiota pia kitanda chako kimegeuka, hapa kuna kugeuka mambo mengi, kuna kugeuka rangi au kuna kugeuka tu kwamba ulikuwa umekiweka ndani mwako lakini ukuta kimegeuzwa juu chini, chini juu, ni dalili ya kwamba mwenza wako atakugeuka. Ukiona hivyo, kuwa na tahadhari kwamba mwenza wako atakugeuka. Na ukiota kitanda chako kinapaa, kitanda chako kinapaa juu mbinguni, kinapotea katika macho, katika mboni za macho yako, ni dalili ya kwamba kama ni mke wako au mume wako ni mgonjwa, ni dalili ya kifo kwa mume wako au kwa mke wako. Lakini pia ni dalili ya kwamba mwenzi wako atapata safari. Ukiona kitanda chako kinapaa, ni dalili ya mwenzi wako kutoweka duniani.